Wanangu, mmeona kwamba utoro umekuwa ni mkubwa sana. Yaani tegemeo langu ilikuwa nategemea kwenu ambao muko form 4, akili zenu zishaanza kukua. Nilitegemea tutakapokuja tukute madarasa yote yana wanafunzi kwa idadi iliyopo, lakini leo tunaona kasoro. Kwa mfano yule pale ana 50 na ngapi? 55. Waliokuja ngapi? 28. Tunaona athari ni kubwa, utoro ni mkubwa. Tunategemea nini? Tunategemea tukifanya mtihani, tuna mtihani kesho kutwa, au sio? Ina maana nyie hamuna malengo? Hamuna malengo? Au mnataka sote tufeli? Mnataka tufeli kweli? Basi mimi nimesema hivi, leo nije nionane na nyie. Kama ilikuwa hamjijui kwamba nyinyi mnafanya mtihani na nyie wilaya inakutegemeeni. Kwa hiyo kuanzia hii leo kila mmoja akaze buti kuhakikisha hichi kipindi kifupi kilichobakia anakava masomo yake yote. Msiupoteze muda wenu. Muda haumsubiri mtu. Muda ukikupita ushakupita wanangu. Utakuja kujutia baadaye. Kwa nini nilipokuwa form 4 mimi sikusoma nikapata division 1? Utakuja kujiuliza hayo maswali. Hata ukipata jibu muda ushakupita. Naombeni sana wanangu, tumieni fursa hii mlionayo. Elimu hii ni bure. Mwisho wa siku ukifeli utataka kuja kununua mtihani. Tunaona unaitafuta C miaka 5 hujaipata wanangu. Lakini fursa pekee ni sasa hivi uliopo hapa school candidate, una uwezo wa kufanya vizuri wewe. Ukijikaza vizuri tu unapasi. Jitahidini wanangu kutumia muda, kipindi kilichobakia chote mkitumie kwa ajili ya masomo yenu. Fanyeni discussion. Kama kuna jambo limekukwazeni, mtafute anayojua, watafuteni walimu. Angalau ile nafasi yetu tuzidi kuishikilia. Leo hii na masikitiko makubwa, mwanafunzi wa form 4 kuwa hayumo darasani, yuko nje anafanya nini? Mwalimu, mimi nitaleta karatasi, barua za wito leo za kutosha zitatoka wilayani. Wale ambao leo hawapo hapa, tuhakikishe kesho wamekuja na wazazi wao. Tena hizi barua zitakazokuja utazijaza na sheha husika, kamkabidhi sheha tu, ni huyo mzee ambaye hatokuja wilayani pale. Mie na yeye ndo tutajuana. Tumeelewana hivyo? Na muda wa kuja skuli mnaujua? Msiwahangaishe walimu, sheria na taratibu zipo. Tufikeni skuli, tusafisheni maeneo, tukae assemble. Baada ya hapo tena kaeni. Baada ya hapo tukaeni madarasani tusome. Na ikifika muda wa recess tusende mbali na eneo la skuli. Walimu mnawahangaisha, mwisho wa siku wanachoka, unawahisi sasa wanawachoka. Msifanye hivyo. Na mimi kule primary niliahidi kwamba hili nitalisimamia kwa nguvu zangu zote, na nimeanza kulisimamia. Wale wote ambao tutawakuta muda wa kipindi yeye yuko nje anazurura, mie atakachokifanya atachagua kubakia Micheweni au kuhama Micheweni akahamia wilaya nyingine. Tumeelewana hivyo? Na mimi mnajua simfumbii mtu macho kwa yule ambaye anakiuka sheria. Tukaeni tusome, tutimize wajibu wetu ili tutimize malengo yetu. Wajibu wako sasa hivi we ni kusoma. Nyumbani hudaiwi chakula, au ukirudi unaambiwa ulete chakula watu wapike. Hudaiwi. Soma uje umsaidie mzee wako.
Imani yangu ni kwamba mtayafanyia kazi yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ana nia njema sana na nyinyi, hawafanyii uadui. Anachokihitaji mubadilike. Nyote ni mashahidi, tumefanya mtihani juzi wa moko, wanafunzi 147 waliopata angalau vyeti Ni wanafunzi 13 tu. Ni jambo la kusikitisha. Wanafunzi 134 mmepata zero. Wakati wa kuifuta zero ni hivi sasa. Hizi siku chache zilizobaki, kama ukiamua kubadilika, imani yangu ni kwamba kila kitu kitabadilika.